Siwezi nikala rushwa, na amesema uwe mwaminifu mpaka kufa. Hiyo ni Ufunuo 2 mstari wa 10. Hasemi uwe mwaminifu mpaka upande cheo, no. Hajasema uwe mwaminifu mpaka uolewe. Sometimes I go contrary to some of the gospel preachers wanaposema, unajua binti ukiwa mwaminifu lazima uolewe. Where do you read? Kuna watu ni waaminifu from A to Z, wanakuja waliochomoa engine za Suzuki wakapiga za RAV4, wakatoa za RAV4 wakapiga za Mercedes Benz, wakatoa hizo wakapiga za Prado. Yani walishachomoa engine za kutosha, au ndio wanapanda pole pole, panda pole pole, dada, ni mwendo wa ndo. Hapa kuna binti mwaminifu, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ni kama anapigwa kanzu. Halafu ukimwambia ukiwa mwaminifu lazima uolewe, anaanza kujiuliza wapi nimekoma kuwa mwaminifu na bado sijaolewa. No, tumeitwa kuwa waaminifu mpaka kifo. Tunaposema tu waaminifu kwa Bwana, sio mpaka uongezeke mali. Na ndio maana watu wengi wanajikunja kutoa zaka na sadaka kwa sababu inalipa. Hiyo sio mchezo wa biko. Mambo ya biko peleka biko. This is about faithfulness and not successful. Mungu amesema wewe mwaminifu, yani unaweza ukacheza na vitu vya Mungu. So when you give in order to receive, that is satanic religion. We give because God has given us. Hatuwezi kutoa kana kwamba tunacho. Everything we have, everything we are is because of God. Halafu mtu anakuja na sadaka yake anasema kwa kweli mwaminifu, lazima biashara yangu itachangamuka, na unashangaa ina seize. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwisho ukisikia Mungu anabariki watu walio waaminifu kwa mali ya Bwana, unamtumbulia macho kama mjusi amebanwa kwenye mlango hivi. Mwisho unasikia mtu akikwambia changanya na ya kwako, maana amegundua ilipi. Miaka yote hiyo ni mwaminifu katika kila koini, lakini hajaona flourish ya biashara zake, hajaona kuongezeka kwa nafasi za uongozi, hajaona afya inabadilika. Alafu leo anasikia mtu anaendelea kusema it's about faithfulness, our relationship with God. God is good and is good all the time. Ikibaki kwako, ndugu zangu, ibilisi hawezi kupenya, hawezi.